Wanaume wote, kama wewe ni mwanaume, tafadhali sana ninaomba unipe muda wako kidogo tu. Kuna kikao kidogo hapa nataka nikushirikishe. Ni cha maana sana mwanangu. Ninaomba nisikilize, nipe muda wako tafadhali. Sitakuangusha kutokana na muda utakaonipa. Kama wewe ni shoga, wauni washakudungunyua, wauni washamalizana na wewe. Tunaongea wanaume hapa. Hatutaki mtu haribie shughuli. Lakini pia kama wewe ni mwanamke na wewe pia unaweza kupita. Sasa ninaomba mnisikilize vizuri makamanda wangu. Wanaume wote, hasa wewe mwanaume ulieoa au uliye na lengo la kutaka kuoa, nisikilize kwa umakini. Hao watu wanaokutegemea, wanaokuangalia, unawahudumia kwa kila kitu. Mke wako, baba yako, mama yako, watoto wako, ndugu zako, sijui marafiki zako na kadhalika. Siku ukija kufa wewe, ikatokea umekufa pap. Siombei ufe, lakini ninaongea tu. Siku ukija kufa ikatokea wewe umefariki, watakuja watu, watachimba kaburi lako, watabeba maiti yako, watakuchimbia kwenye kaburi, watakuzika, watalia. Baada ya kulia na kumaliza kukufukia chini ya mchanga, wataambizana ya kwamba tumeshamaliza shughuli, sasa inapaswa tuondoke. Wakishaambizana wote kwa pamoja ya kwamba inapaswa tuondoke, nataka nikuhakikishie na nikwambie, hakuna atakayebaki kuliangalia kaburi lako hata kwa dakika 5. Watu wote watasambaratika. Baba yako, mama yako, mke wako, watoto wako, wote wataondoka kwenye kaburi lako. Wakishalipa kisogo kaburi lako, wote wamegeuka wanaelekea nyumbani. Wameshaambizana ya kwamba tusambaratike, shughuli imeisha. Nataka nikuhakikishie, huenda mke wako na watoto wako na ndugu ambao walikuwa wanakutegemea watahuzunika ndani ya wiki au mwezi. Baada ya hapo watakusahau, wataendelea kuishi japokuwa walikuwa wanakutegemea, wataendelea kuishi, watanenepa japokuwa walikuwa wanakutegemea. Wewe ukifa, hawa watu unaowahangaikia sasa hivi haimaanishi ya kwamba na wao watakufa, wataendelea kuishi. Mke wako atapata mwanaume mwingine, ataoana naye, na kama kuna mali uliziacha atakula bata na huyo mwamba. Watoto wako watakusahau, ndugu zako watakusahau, japokuwa ulikuwa unawahudumia kwa kila kitu. Unajua ni kitu gani nataka nikwambie? Kuna muda sisi wanaume tunaojitafuta au sisi wanaume tunajisahau sana, yaani tunahudumia watu wengine kuliko kujihudumia sisi, kiasi kwamba kila pesa unayopata unapeleka nyumbani. Ukipata hela kidogo tu umempa mke wako, nenda kasuke. Ukipata hela kidogo tu umempa mke wako, nenda kanunue nguo. Inafika hatua mpaka mwanangu unatumia pea 3 ndani ya mwaka au pea 2 ndani ya mwaka, ya kwamba eti wananitegemea, bila mimi hawawezi. Huo ni uongo. Wewe ukifa hao watu wanaokutegemea wataendelea kuishi. Mimi nataka nikwambie hivi, siku ukija kupata pesa, tenga kibunda, nenda ukale bata, nunua nyama, nunua soda, kama ni mnywaji wa soda, nunua soda, nenda ukatulie peke yako. Usitafute malaya, kwa sababu malaya mwenyewe pia ni mwanamke, utakuwa hujaenjoy. Nenda peke yako, tafuta sehemu, kaa, nunua soda ya baridi, nunua nyama, kula bata vizuri. Shida haziishi duniani. Hata umhudumiaje mke wako, hata uhudumie vipi ndugu zako, shida haziwezi kuisha. Waambie wamtegemee Mungu, sio wakutegemee wewe. Wewe sio Mungu. Unapambana kila siku, unatafuta vitu unapeleka nyumbani tu. Kila unachopata unakimbiza nyumbani. Ukipata hiki umepeleka nyumbani, eti mke wako ili akupende. Huo ni uongo. Siku ukipata pesa, muda mwingine tenga kibunda chako, nenda ukale bata. Siku ukifa, hao watu wanaokutegemea sasa hivi wataendelea kuishi, hawatakufa na wao. Tafuta pesa, ukija kupata siku hiyo pesa, tafuta sehemu iliyopendeza, nenda ukakae kula bata, shiba. Alafu nenda nyumbani kwa mke wako, mwambie mke wangu, njoo. Akishakuja mwambie mke wangu nakupenda sana. Kweli? Sogeza hapa sura yako, unampiga busu mwa. Alafu akikwambia naomba hela, mwambie sina, nimetumia zote. Mwambie leo sina hela, nimetumia zote. Sasa ujifanye unanyege, kila hela unayopata unapeleka nyumbani. Utakufa umekonda. Kufa mpaka na mtikisiko aseme kweli jamani lilikuwa limenona, lilikuwa linajitambua. Kila pesa unayopata umekimbiza nyumbani. Kila hela mke wako, yani mke wako, watoto, si ndugu. Wewe hujihudumii, unajisahau. Mbaya zaidi kuna mwanamke mwingine ana roho mbaya. Hata alikukumbusha kwamba mbona mume wangu wewe haubadilishi nguo. Linakuona kabisa mwaka mzima unapea mbili hizo hizo, unapea tatu hizo hizo. Lenyewe unalinunulia nguo kila siku, kila siku unalibadilishia vitu, lakini halikukumbusha kwamba mume wangu mbona wewe unapea mbili tu mwaka mzima. Ndio ujue alikupendi. Mwanamke hata umfanyie nini, hawezi kuridhika hata siku moja. Jikumbuke mwanangu, jithamini, jipende mwenyewe kwanza. Hakuna mtu wa kukujali zaidi yako wewe. Ukijifanya unajali watu, wenzako hawatakujali. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo Yesu, watu tuliokubali kuokoka na kuacha dhambi, Bwana Yesu asifiwe. Leo nimekuja mbele yenu kuja kuwakumbusha na kuja kuwapa taarifa Ya kwamba Yesu yupo karibu kurudi. Kwa hiyo mpendwa katika Kristo, uliyemkubali Kristo, uliyezikana dhambi zako na kuziacha, tafadhali sana ninaomba ujiweke tayari. Hukumu inakuja, hukumu inakuja, hukumu inakuja. Naongea kwa sauti ili usije ukasema kwamba Mungu hajakukumbusha. Mpendwa katika Kristo Yesu, ninaongea nikiwa katika moyo wenye huzuni kwa sababu hukumu inakuja. Wewe ambaye hujamkubali Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tafadhali ninakuomba umkubali, kwa maana hukumu inakuja. Yesu alikuja kuwakomboa wenye dhambi, alikuja kutuokoa sisi wanadamu na dhambi zetu. Akafa msalabani ili kutukomboa sisi wanadamu. Alikufa kwa uchungu msalabani, alipigwa, aliteswa, akauliwa, akazikwa na kisha siku ya tatu akafufuka kuonyesha kwamba yeye ni mshindi. Tafadhali mpendwa katika Bwana, wewe ambaye unanusanusa dhambi, leo uko dhambini, kesho unatubu, leo uko dhambini, kesho unatubu. Tafadhali sana ninaomba mpendwa katika Kristo Yesu ujirekebishe, ujiweke tayari, kwa maana Yesu yupo karibu kurudi. Yesu yupo karibu kurudi. Yesu anarudi kuwachukua walio watakatifu. Yesu anapokuja kwa mara ya pili, anashuka kuja kuwachukua walio watakatifu. Usinusenuse dhambi tafadhali, mtumishi wa Mungu. Hemu achana na hiyo dhambi, ninakuomba sana kwa ajili ya uzima. Dhambi ya ulimwengu ambayo inakupa raha ndani ya dakika moja isije ikakupeleka katika jehanamu iwakayo moto na kiberiti, jehanamu ambayo haina kufarijiana, jehanamu ambayo haina kutiana moyo, jehanamu ambayo moto wake hauvumiliki, moto wake hauvumiliki hata kidogo. Mpendwa katika Kristo Yesu, usiangalie ukosoaji wa watu. Ninakusihi, ninakusihi, kaa tayari, hukumu inakuja. Mungu akubariki.